Mathayo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Wakati nazungumza mara ya kwanza, tuliweza kuona yule mfalme aliyemfanyia mwanae karamu ya harusi. Watu wakaalikwa, wakapewa mwaliko wa kwanza, wakapewa mwaliko wa pili, watu wakakataa kuja. Baadaye mfalme akawaambia watumwa wake waende njia panda wakakusanye vilema, vipofu, wenye ulemavu wa kila namna, ili harusi ijae watu. Na wale waliokataa kuja waliweza kushughulikiwa, kwa sababu walioalikwa walikuwa ni wengi, lakini hawakuja. Na katika Mathayo 7:13 na 14 Biblia inasema, Yesu anazungumza, anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi wapitiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba, njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Sasa kwa nini iwe ni wachache? Kwa nini tusiwe wengi na tumeitwa? Yesu alipokuwa anatembelea makanisa, akaenda kanisa moja la Sardi. Ukisoma ile Ufunuo 3:4, Biblia inasema ya kwamba Yesu analiambia lile kanisa, unayo majina machache ya watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wastahili. Unayo majina machache. Sasa kwa nini iwe machache? Kwa nini tuliookoka ni wengi? Alafu Biblia inatutishia amani, lakini Bwana katika hao walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kuna tatizo gani? Shida iko wapi? Ina maana kama ni wachache, nina mashaka hata hapa wengine huenda tutaachwa. Huenda wengine katika hao wachache hapa tulipo inawezekana wapo wengi, lakini wateule ambao hata Yesu akishuka sasa inawezekana wakawa wachache. Niliwachekeshaga siku moja nikasema, mimi shemeji yangu aliyemuoa dada yangu yuko kanisa lake pale karibu na Dumila. Siku moja akafunga na kuomba, analiombea kanisa. Usiku akaonyeshwa Yesu amekuja. Katika watu 40 ngapi waliokuwa nao, waliofanikiwa kwenda na Yesu walikuwa watano. Halafu wote wakabaki, ila ilikuwa ndoto. Na alipoamka asubuhi, yani alilia vya kutosha. Maana kwao ni watu wenye pesa, lakini yeye peke yake kwa sababu anamtumikia Mungu, ana maisha tu ya kawaida kwamba halali na njaa, anakula, anakunywa, lakini maisha yake ya kawaida kabisa. Amejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, analiombea kanisa. Sasa mpaka anasema inakuwaje kundi lote hili ninaloliongoza halafu watu watano ndio waliofanikiwa kwenda? Alisikitika sana. Tatizo liko wapi? Sababu ni nini? Maandiko yetu ya somo yanatoka Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inasema ya kwamba walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Simoni mwana wa Yona, je, wanipenda kuliko hawa? Biblia nyingine hazisemi hivyo, lakini nyingine zinasema wanipenda kuliko hawa. Petro anajibu, ndiyo Bwana, wajua kabisa nakupenda. Akamuuliza tena mara ya pili, Simoni mwana wa Yohana, je, wanipenda? Akasema ndiyo Bwana, si unajua ya kwamba nakupenda.
Kamuuliza tena mara ya tatu, Simoni mwana wa Yohana, je, wanipenda? Biblia inasema Petro akaingiwa na huzuni kwa vile alivyoulizwa na Bwana, wanipenda? Akamwambia nakupenda. Mara ya kwanza aliposema nakupenda, akaambiwa chunga wanakondoo zangu. Mara pili nakupenda, lisha wanakondoo zangu. Nakumbuka Petro aliweza kumkana Yesu. Ukisoma pale Mathayo 26 mstari wa 33 na 34, Yesu alipokuwa anawaambia, oh jamani, nitakufa baada ya siku tatu nitafufuka, nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akasema, wajapo kunguwazwa wote kwa ajili yako, mimi sitakuacha. Halafu Yesu anamwambia, amin nakuambia wewe Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Akasema wajapochukizwa wote, mimi sitakukana. Lakini hatimaye tunafahamu hiyo historia, Petro akamkana Yesu. Na alipotambua amemkana Yesu, Biblia inasema akalia kwa majonzi, akalia kwa kitendo alichokifanya cha kumkana Yesu. Lakini tofauti na Yuda, maana Yuda baada ya kumuuza Yesu akaona alichokifanya, amefanya kitu kibaya, kumsaliti bwana wake, akapewa vipande 30. Akaona hii hapana, sasa yule alikosea, akavitupa, alafu mwenyewe kaenda kajinyonga. Kamaliza vibaya mtu ambaye alikuwa anatumika pamoja na Yesu. Lakini kipande hiki kwa Kiyunani kinasema hivi, Yesu alipokuwa anamuuliza Petro, Simoni mwana wa Yohana, je, wanipenda kuliko hawa? Simoni anajibu, ndiyo Bwana, wajua kwamba mimi ni rafiki yako. Akaulizwa mara ya pili, akajibu vile vile, ndiyo Bwana, kwa kuwa mimi ni rafiki yako. Akamuuliza tena mara ya tatu, Simoni mwana wa Yohana, mimi ni rafiki yako? Petro akaingiwa na huzuni, akasema, Bwana, wewe unajua yote, tena unatambua kabisa mimi nakupenda. Akamwambia, basi sawa, lisha wanakondoo zangu na uchunge wanakondoo zangu. Kwa hiyo kwa sababu Petro alimkana Yesu mara tatu, kwa hiyo na Yesu alitaka amuhakikishie. Yesu alikuwa anataka uhakika, huyu aliyenikana ni kweli sasa hivi kabadilika. Maana Yesu karibu anapaa kwenda kwa Baba. Na tokea mwanzoni Yesu alishaona kilichomo ndani ya Petro. Kwa mfano ukisoma Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema Yesu alipoenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wanafunzi wanajibu, wanasema, wengine wanasema Yohana Mbatizaji, wengine wanasema Yeremia, wengine wanasema Eliya, na wengine wanasema mmoja wapo wa manabii. Akasema, na ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Kabla wengine wakiwa kwenye mawazo, Petro akadakia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akaambia, we damu na nyama havijakufunulia hivi, ila ni Baba yangu aliye mbinguni. Na ukisoma kwenye Luka, Biblia inasema Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, anasema jamani, shetani amekusudia kuwapepeta, lakini akasema na kuombea wewe Petro, ukishaongoka uwaimarishe na ndugu zako. Kwa hiyo alishaona kilichomo ndani ya Petro.
Na Petro alikuwa ni mtu ambaye anataka kufahamu. Kwa mfano ukisoma Mathayo 19:27, Petro anamuuliza, Bwana, tumeacha vyote tunakufuata wewe, tutapata nini basi? Kwa hiyo Yesu alishaona moyo wa Petro. Sasa alitaka kujiridhisha huyu Petro, na kwa sababu alikusudia, maana ukisoma ile 16 kule mstari wa 18 anasema, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo alishaona kitu, sasa anataka kuondoka. Sasa je, amebadilika? Maana si alilia. Na sisi si huwa tunalia. Neno limekugusa, tukija hapa tu analia, tunakuja na handkerchief tunajifuta macho mekundu, tumetengeneza. Tukishatawanyika, wembe ule ule uliomnyoa kanga unamnyoa na fisi. Kwa hiyo kulia tu hakumtishi Mungu hata siku moja. Maana imani bila matendo imefanyaje? Kwa hiyo alitaka aone Petro kweli amebadilika ili amkabidhi kazi, maana alishamwambia juu ya mwamba huu, yani juu yake yeye Yesu atalijenga kanisa lake, wala milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Kwa hiyo alitaka aone amebadilika. Lakini katika swali hili kuna mambo mawili Yesu alikuwa anataka ayajue. Ule mstari wa 15 anaposema Simoni mwana wa Yona, mwana wa Yohana, je, wanipenda kuliko hawa? Maana alikuwa na wanafunzi wenzake, kwamba anataka muhakikishie, je, ana yani upendo alionao kwake unazidi upendo wa wanafunzi wanavyopendana wao kwa wao? Maana kumpenda Yesu kuna mambo mengi ndani yake. Ndio maana anamuuliza mara tatu ili afanye maamuzi yaliyo sahihi. Maana kuna gharama. Maana yake ni kwamba kama mtu ataamua kuokoka, kuna mambo mengi atakayokutana nayo. Utakutana na mateso, utakutana na vipingamizi. Ni kama Yesu alikuwa anamwambia Petro, je, uko tayari kunipenda mimi kuliko unavyowapenda wazazi wako? Petro, uko tayari kunipenda mimi kuliko rafiki zako, kuliko ndugu zako, kuliko wanafunzi wenzako? Uko tayari? Ni kama anamuuliza, je, uko tayari kulinda mahusiano yako na ya kwangu hata kama vitatokea vikwazo vya kukutishia? Anaendelea, ni sawa na kumuuliza, je, uko tayari kuacha hata kazi yako kwa ajili yangu? Maana Yesu alichokuwa anataka, Petro kweli amekiri, lakini ana upendo wa dhati kutoka moyoni mwake au anasema tu upendo wa kawaida kama we na mimi tunavyopendana, kama mimi ninavyopendana na mume wangu, kama ninavyowapenda ndugu zangu? Anamuuliza, je, unanipenda kuliko hawa? Uko tayari kupata mateso kwa ajili yangu? Uko tayari hata kuachwa na mume wako kwa ajili ya kulinda mahusiano yako na ya kwangu? Ndio maana yake. Uko tayari kutengwa na ndugu zako kwa sababu tu umeokoka? Uko tayari kutengwa na marafiki? Alikuwa anataka upate uhakika. Ndio maana Petro akauliza, mbona huyu ananiuliza mara tatu wakati anajua kabisa na moyo wangu anajua kwamba mimi nampenda? Maana alijua kumfuata Yesu kuna mambo makubwa. Kujitoa kwa ajili ya Kristo kuna mambo mengi ndani mwake. Ni sawa na kumuuliza, uko tayari hata kuchinjwa kwa ajili ya kulinda wokovu?
Kuuawa kama Stefano kwa ajili yangu? Uko tayari kukatwa msumeno kama Paulo kwa ajili yangu? Uko tayari? Uko tayari kuacha vyote ukanifuata? Uko tayari kupata hasara kwa ajili ya Kristo? Ndio maana yake. Kama Paulo anapozungumza kwa Wafilipi 3:7 anasema na yahesabu mambo yote kuwa hasara tu, na yahesabu kama mavi kwa ajili ya uzuri wa kumjua Kristo. Sasa Petro anaulizwa, uko tayari? Yaani katika mazingira yote yaliyo magumu, wewe Petro utakuwa tayari kweli? Utakapokutana na vikwazo bado utaendelea kunipenda? Yatakapotokea matatizo ya kusukasuka wokovu wako, uko tayari kusimama? Ni sawa anamwambia kama vile kina Shadrach na Meshach, ni kwamba uko tayari hata tanuru la moto likiwekwa uingizwe ume ukateketee, uko tayari? Maana wale jamaa walimwambia mfalme, wakasema kama Mungu wetu tunayemtumikia atashindwa kutuokoa, mfalme, sisi tuko tayari kuangamia, lakini kuiabudu hiyo sanamu yako ya dhahabu uliyoisimamisha, hiyo haiwezekani. Hao ndio Yesu anaowatafuta leo. Yaani hata tu kabla sijamaliza, we mwenyewe jicheki moyoni mwako, ni kweli uko tayari kukutana na mambo mazito kwa sababu ya wokovu? Maana ukisoma Mathayo sura ya 2, wakati mfalme aliposikia kwamba Yesu amezaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, Biblia inasema Yerusalemu yote ilikuwa ni kizaazaa mpaka na mfalme, yani kulikuwa hakukaliki. Ndivyo mtu anapokuwa ameokoka. Katika Luka 14:26 Yesu anasema mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake, manake amchukie. Kama hamchukii baba yake au mama yake, anasema huyo hanistahili. Luka hiyo 14:26 anasema mtu akija kwangu naye hamchukii labda baba yake, mama yake, mume wake, mke wake, watoto, huyo hafai kuwa mwanafunzi wangu. Sasa si mnajua kuchukia ni dhambi. Haina maana kwamba, yani lugha rahisi ni hivi, kwamba mtu yoyote akija kwangu, yani akiokoka ameamua kuja kwangu, sharti la kwanza lazima amchukie baba yake, amchukie mama yake, mume wake, watoto na ndugu zake. Akimaanisha kwamba yani wale wanastahili upendo kiasi, lakini upendo mkubwa uwe kwa Yesu. Huyo ndio anayetakiwa kuja kwa Yesu. Gharama. Na ndio maana nasema jamani, mtu yoyote akitaka kujenga lazima ahesabu gharama kwamba anavyo na vya kumalizia. Asije akajenga akaishia kwenye renta alafu hana pesa, na watu wapitao wakaanza kumcheka kwamba huyu jamaa alijifanya ana hela, ameanza lakini hana vya kumalizia. Kwa hiyo apige mahesabu sawa sawa. Kumfuata Yesu, ndugu zangu, ni mateso. Kumfuata Yesu ni huzuni. Kumfuata Yesu tunakutana na kifo. Nilikwambia kwamba wakati ule mpinga Kristo, watu watakaoachwa, wale watakatifu watakaobaki, watakaogangamala, ambao hawatakubali masharti ya mpinga Kristo, hao ndio watakaopona. Yaani pale wanakuwa wanaonyesha upendo wao wazi wazi kwa Bwana, kwamba pamoja na mateso, pamoja na maumivu, pamoja na kuonewa, pamoja na kukosa njaa, lakini Yesu hatutamwacha. Ndio upendo Yesu anaoutaka Kwetu. Kuokoka sio kwamba raha tunapata moyoni, lakini kuna vikwazo vingi tunavyoweza kukutana navyo. Sasa Yesu anamwambia Petro, uko tayari kupambana na hayo yote? Maana kumpenda, yani alichokuwa na maana kwamba hivi wewe unanipenda kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote? Au tu unapenda tu kufuatana nami tunapokwenda kuhubiri? Au unapenda tunapokuja kanisani kusikiliza kwaya? Jipime wewe mwenyewe. Hata Mathayo 10:37 anazungumza kitu hicho hicho, kwamba ampendaye baba yake au mama yake hanistahili, au anapenda kijana wake na binti yake anasema huyo hanistahili kabisa, hafai. Hafai kusema ameokoka, wala asijitangaze kwa watu kwamba ameokoka. Kama mapenzi yako yako kwa wazazi wako kuliko Yesu, wewe haufai kuitwa mtu aliyeokoka. Wewe unafikiri Yesu amemwaga damu yake pale msalabani, kapata mateso, anadhihakiwa, anavuliwa nguo, halafu yani mbinguni uende tu hivi hivi? Ni sawa Petro alikuwa anaambiwa, uko tayari nikisema leo hakuna kwenda kazini, nenda kapiga injili, uko tayari? Yani Yesu lile swali lilikuwa na mambo mengi ndani yake. Soma Mathayo 16:19, Biblia anasema kuna kijana mmoja tajiri akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Akamwambia, unazijua amri za Mungu? Akasema najua, usiibe, usizini, usiseme uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia hayo mimi nimeyashika. Tena sehemu nyingine anasema nimeyashika toka utoto wangu. Akamwambia safi sana. Kamwambia sasa ndugu yangu, ukitaka kuingia mbinguni, nenda kauze vyote ulivyo navyo, uwagawie maskini, nawe utakuwa na hazina yako mbinguni, kisha unifuate. Biblia inasema kijana aliposikia maneno hayo, kwa sababu alikuwa tajiri, roho ilimuuma, akaondoka taratibu. Lakini Yesu hakuwa na maana kabisa, yani aende akauze kweli awagawie maskini. Yesu hakuwa na maana. Yani kwa lugha rahisi alikuwa na maana kwamba uko tayari kuacha vyote na kuja kwangu? Uko tayari kujitoa? Uko tayari kupata hasara kwa ajili ya Kristo? Maana wapendwa, siku hizi tumeokoka, hatutaki hasara bwana. Tunataka faida. Na ndio maana mambo yetu tunaweka mbele. Tunajua kwa Yesu kuna hasara. Sasa Yesu anatuuliza swali leo kabisa kwamba wewe uko tayari na dunia ikuchukie, ndugu akutenge kwa ajili ya Kristo? Tumetoka kuimba hapa sasa nakupenda, tena kwa kumaanisha kabisa, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Jumanne hauji, Jumatano hauji, Ijumaa hauji, kwenye mkesha hauji, kwenye maombi hauji, lakini nakupenda kuzidi pia. Oh, shamba la karanga. Uko tayari kupata hasara kwa ajili ya Kristo? Yesu anakuja kuchukua watu ambao wana upendo mkamilifu ndani yao. Yaani majaribio madogo tu tumeshindwa, tumefeli. Tumefeli. Yani hapa hata Yesu akija hapa akisema angalie waliojitoa kikamilifu na kufanya mapenzi yake, nakwambia wakifika watano bahati, na hata mimi mwenyewe huenda sitakuwepo. Kwa hiyo Petro alikuwa anaulizwa, yuko Yuko tayari kulinda mahusiano yake sawa sawa. Tunasoma habari za Ayubu. Mungu anazungumza na shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Anasema mimi nimemuona. Anasema mtu mkamilifu, mtu mwelekevu, anayejiepusha na uovu na mambo mengine, umemuona? Akasema yule anakupenda kwa sababu ya mali, gusa mali zake uone. Akaambia na mimi nakuruhusu. Maana Mungu alishausoma moyo wa Ayubu. Majaribu ambayo tunayokutana nayo, hata theluthi ya jaribu la Ayubu, wewe na mimi hatujafika. Kanyang'anywa watoto, mifugo yake tena. Jamani, bado mjumbe analeta habari, Bwana sijui wakina nani Waseba walikuja. Wakati tunafanya si wamechukua ngamia, wamechukua kitu gani, wamewaua na watumwa wako kwa ukali wa upanga. Nimebaki mimi peke yangu ninayekuletea habari katika wachungaji wote tuliokuwepo. Yaani wale waliokuwa wanachunga kondoo, waliokuwa wanachunga punda. Mpaka mke wake kaambia bora umkufuru Mungu ufe. Akasema naye usio mwanamke mmoja wapo wanawake wapumbavu, tupate mema tu. Haikutosha, akapata na majibu. Lakini bado Ayubu anasema najua mtetezi wangu yuko hai. Sura 19:25. Anasema najua siku moja hatimaye atasimama juu ya nchi. Lakini bado magumu yalipoendelea akasema ya kwamba hata pasipo mwili huu bado mimi nitamuona Mungu tu. Hakujali vitu alivyokuwa navyo, amelinda uhusiano wake vizuri na Mungu pamoja na mapambano yote aliyokupitia. Jamani, Yesu ndio anaowataka watu kama hao, na hao ndio watakaoenda mbinguni. Hata usiposema amen, huo ndio ukweli. Ha. Wangapi wanampenda Yesu hapa? Toka Januari tunatangaza michango ya kambi. Mtu mpaka leo hajatoa shilingi. Wewe unanyosha unampenda Mungu kivipi? Kivipi? Yeah? Hutaki hasara kwa Yesu, nataka faida. Yaani jamani, kwa sababu Yesu anajua kabisa mtu anayempenda kwa moyo wake wote kutoka kwenye vilindi vya moyo, mali zake kutoa sio swala la kumhamasisha. Yaani mambo mengine ndio hayo, upate hasara, watoto wako wasivae nguo, upeleke hela kanisani kwenye michango. Mungu anapokuangalia anaona kweli huyu mtu ananipenda, amekubali kupata hasara kwenye familia yake, anakula maharage lakini hela ametoa kwa Bwana. Yesu wewe atakupenda Bwana. Katika Yohana 14:21 mpaka 23 Yesu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, halafu na mimi nitampenda, kisha tutaingia kwake, tutafanya makao kwake, na kisha tutajidhihirisha kwake. Yaani anasema ukimpenda Mungu, Yesu atakupenda na Baba yake pia atakupenda. Sasa kumpenda Yesu, wa ndugu zangu wapendwa, sio kuja kanisani kuimba pambio, tunacheza step, tunaruka. Huko sio kumpenda Yesu. Uko tayari kujitoa, uko tayari Bwana atakaposema nahitaji ile laki yako uliyoiweka ndani uitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Uko tayari? Hapa Jumapili tumeshindwa mpaka mchungaji anasema jamani, wenye buku wa kumbariki mchungaji wao, si tulikausha? Au mtasingizia michango ya kambi? Mtu kakauka jamani, mpaka 500 mtu kakausha. Mimi nachangisha michango, nimeanza tarehe 26 mwezi wa pili ya kambi. Ina maana mtu hajapata hata 200. Na mimi nawaambia, na leo wamama wote naomba msiondoke, nataka niwasomee mahali tulipofika na mahali ambapo tumebakiza, halafu tufanye nini tukamilishe zoezi letu. Sawa jamani? Kuna kanisa moja watu wachache, halijaanza muda mrefu, lakini wenzetu wamekomaa, wamesema hapa bila 500,000 hatuendi kambini. Sasa uliza wamama wako wangapi? Kwa Hiyo wewe jikague mwenyewe, ni kweli pendo la Kristo lipo ndani mwako? Petro alikuwa anaulizwa, au unanipenda tu kama mnavyopendana wanafunzi kwa wanafunzi? Au wewe unampenda Yesu kama unavyompenda mke wako? Maana si uko tayari ukamnunulia gauni la 50,000, lakini kumbariki mchungaji wako kwa buku imekushinda. Hutaki hasara. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamwambia kwamba swali la kwanza, wanipenda kuliko hawa, akiwa na maana kwamba yani wale ni kama wanafunzi tu wanawakilisha kwamba je, anapenda vitu vingine vyote anavipenda kuliko Yesu, au Yesu anapendwa kuliko vyote? Wapendwa wangu, niseme tu ukweli, yani hata ikitokea Petro amefufuka leo, kwa viwango vyetu vya wokovu na vya kumpenda Mungu jinsi vilivyo, yani wote tuonekana wapagani, kuanzia mimi mwenyewe, labda askofu, lakini kuanzia mimi mwenyewe tuonekana sifuri kabisa, kwa sababu hatuonyeshi kumpenda Mungu vilivyo. Na Mungu anasema wewe mwanadamu amekufanyia mambo mengi mazuri, yeye anachotaka kwako anachokitaka kikubwa kuliko vyote ni kumpenda tu basi. Hakuna mwanadamu asiyependwa, si ndio jamani? Maana ukiwa na upendo kwa Yesu, kujitoa ni rahisi kabisa kabisa. Kujitoa muda wako, kutoa pesa zako, kutoa mali zako, kutoa chochote ulichonacho kwa ajili ya Kristo, wala haitakuwa kazi ngumu. Ndio maana Yesu anafananisha kanisa na mwili wa Kristo. Anasema, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Anasema hakuna mwanaume anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza. Kweli sio kweli? Hivi kama mimi mwanamke nina mume wangu, haya hapa mume wangu mimi ni Chidundo, mwaka mzima hajanipa hata buku. Nikiumwa natafuta vihela vyangu kwenye mkoba, naenda hospitali, natoka huko nahitaji labda nguo, hana hela, kila kitu hana, kuanzia Januari mpaka Disemba. Akisema ananipenda, wewe utamuelewa? Hutamuelewa? Sawa, unaweza ukasema hana hela, mimi nakubali, kuna wakati wa kupita hela hamna, lakini unaonaje mume wako anafanya kazi alafu anapata mshahara Januari mpaka Disemba, mwanamke anasenda tu, hata kivaa, hata kiatu cha kuvaa kwenye harusi wala kwenye send off hana. Alafu aseme yani mke wangu mimi nakupenda, kama mimi namtibulia mbali, utakuwa ni uongo. Yani uongo maana yake ni uongo. Siku moja kuna mtu mmoja akaenda na mke wake mjini kufanya shopping. Wameenda duka la kwanza, mwanaume kachagua mashati mazuri, kaweka kwenye mfuko. Wakaenda duka la pili, kachagua suti, yuko na mke wake hapa. Kaenda duka la ngapi? Kaenda duka la fuko hilo hapo. Mwanamke hakununuliwa hata heleni za buku. Sasa siku hiyo ananiambia, mimi nikamwambia kwa nini usiwe wewe wakati anachagua na wewe ungechagua? Akasema mimi nilikuwa nataka afanye kwa moyo. Kasubiri kwa moyo, hajapata mpaka leo. Sasa huyo mtu utaniambia ananipenda? Hey. Unategemea atakuwa tayari kukuombea wewe? Apoteze muda wake wakati vya kwako unakula peke yako, hata kama mimi siombi. Lakini unaonaje unapokuwa unamtunza mke wako vizuri? Yaani nakwambia huyo baba nitambariki. Mimi mume wangu yani uwaga nambariki sana kwa maombi. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa ananichekesha jana. Anasema kuna ndugu yake alifariki. Sasa ndugu wa mwanaume ni wakorofi. Yaani waliposikia tu msiba, kitu cha kwanza anauliza funguo za chumbani ziko wapi? Kwa hiyo sasa mama analia, jamani mume wangu amekwenda, funguo ziko wapi? Tafuteni funguo. Jamani alimenipata gumu, fungeni kabati, toeni mashuka hayo. Jamani jamani jamani, mimi nitafanyaje?
Fungeni hicho chumba mchaze. Yaani analia huku anaongea. Analia, anaweka mambo sawa, lakini huku uchungu anao. Huo ndio msiba wa kisasa bwana. Haleluya! Kwa hiyo mwanaume yeyote anayempenda mke wake lazima atajitoa. Siku moja jamani, nimeelezea habari za Hosea kamuoa Gomeri. Yaani baba, watu wanajitahidi kufanya vitu vya muhimu kwa mke wake, lakini mwanamke anaenda kuzini na wanaume wengine. Kila akijitahidi kufanya chochote anachokitaka, lakini Gomeri anaenda huko kuzini na watu wengine. Mungu akamwambia ndio hivyo hivyo. Yaani ndivyo na mimi ninavyowapenda ninyi. Mimi nawafanyia mazuri, mnaenda mnakwenda mnaabudu sanamu, mnafanya mambo yenu. Lakini mimi bado naendelea kuwafanyia mazuri. Kwa hiyo upendo maana yake ni kujitoa kikamilifu. Upendo haufundishwi darasani, upendo unaonekana kwa vitendo bwana. Haleluya. Yaani kusema tu mke wangu nakupenda, I love you, sijui baby, sijui madubuasha gani, hayo hayana upako. Fanya kwanza vitu alafu ukisindikiza na I love you, yaani inakuwa yenyewe safi kabisa. Kwa hiyo na kumpenda Mungu maana yake ni kujitoa. Ndio maana Petro alipoulizwa lile swali akajibu, Bwana unajua nakupenda, rafiki yangu unajua kabisa, moyo wangu uko wazi, unajua nakupenda. Akasema sasa kama unanipenda nakupa kazi, chunga wanakondoo zangu. Maana kama unampenda Mungu lazima utafanya kazi yake. Yaani hawa ni mapacha. Ukimpenda Mungu kazi yake lazima ufanye. Katika waraka ya kwanza Yohana 5:1 anasema jamani, mtu akimpenda sijui mtoto ampende na yule aliyemzaa. Yaani kama unampenda Yesu basi umpende na huyo Mungu aliyemzaa Yesu. Kwa hiyo akamwambia kama kweli yaani kwa maana yake ni kwamba kama uko kama unampenda Yesu kikweli kweli, maana yake uwe tayari na kufanya kazi yake wakati wowote atakapokuambia ufanye, bila kujiuliza uliza, hata kama kuna kikwazo, hata kama kuna vizuizi, lakini Yesu akishasema kwamba leo ninakutaka uende kwenye mkesha, lazima uende. Yaani hamna cha kusema nakohoa, nasikia tumbo la kuharisha mtoto, naona kama mwili wa moto moto. Wewe si unampenda, sasa onyesha kwa vitendo. Akaambia chunga wanakondoo wangu kama kweli unanipenda. Haya sasa, wewe unampenda Mungu jamani? Kanisani unakuja siku unayotaka wewe. Amesema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine, kwa kadri tuonavyo siku ile inakaribia, si ndio jamani? Hivi tukipiga mahesabu mwaka toka uanze kanisani, wewe umekuja mara ngapi? Kwenye mkesha umekuja mara ngapi? Alafu nakupenda kuzidi pia. Yesu anataka aone vitendo kama kweli unampenda. Fanya kazi yake bila kigugumizi, bila kujihurumia, usijihurumie. Sasa hivi tunawabembeleza kumpenda Mungu. Nasema hivi, kanisa likishanyakuliwa, bwana mkubwa akaingia madarakani, na sijui kama kipindi kile watakuwa wengi, sijui. Maana kama sasa hivi mambo rahisi tunashindwa, sasa wakati wa mpinga Kristo tutaweza kweli? Utakuwa tayari kweli kunyongwa? Sitaki hilo linamba, niko tayari, ninyongeni, nipigeni msumeno, lala chini na lala, anza kazi hapo. Inawezekana kweli? Yaani upendo wetu Mungu anapotupima umepungua kabisa kabisa. Yaani umepungua huko karibu sijui 5% kwa 100. Kwa sababu tunaonyesha waziwazi kwamba wengine tunakuja kanisani tu. Niliwaambiaga siku moja, kuna mpendo mmoja akaniambia hivi, mama mchungaji, mama yangu mimi ana pressure, nisipoenda Ni pressure inapanda, nitamuua mama yangu. Lakini kiukweli tena alikuwa ameokoka na Sunday school alikuwa anafundisha, lakini akasema ili nisije nikamuua mama yangu naenda. Kwa hiyo mchungaji anajua ana kondoo, kusema kweli mimi ni mbuzi halisi, na sijui kama anaendelea. Sasa kama unakuja kanisani ili wapendwa tusikusumbue, tusikuulize ulize, wewe hujampenda Yesu kama anavyotaka. Ibada za kuhesabu, kwenye maombi huji, kwenye kutoa haupo. Ndio maana Mungu alimwambia Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza akasema, nenda huko kazunguke zunguke, katafute kama utaona mtu mwaminifu anayesimama kwenye haki na kutenda yaliyo mema. Nenda kasake sake kwenye viwanja huko ukatafute kama utampata, ili ni usamee mji huu. Yaani mtu mwaminifu anafanya kutafutwa. Wewe uko wapi? Katika hao waitwao ni wengi, wateule wachache. Wewe uko kwenye grupu gani? Kagua moyo wako sasa hivi, ndio karibia namaliza. Leo sina mahubiri marefu. Kagua moyo wako. Ni kweli Yesu unampenda kikamilifu? Mbona hata ukisikia tu umesema vibaya na kanisani unasusa. Nilimsikia mama mchungaji alikuwa anaongea akamwambia mama Mbaga, sio akamwambiaje mwambiaje, na kwenye kanisa lao siendi, kaa huko huko. We, hatuna muda wa kubembeleza. Sasa hivi Yesu mwenyewe karibu anarudi. We jitu umeokoka miaka 20, eti nikufuatilie. Kwa nini haujaja kanisani mpendwa? Inakuwaje? Jipe moyo. Wachanga tu ndio tunaowafuatilia. Kama unampenda Yesu wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio mwenye maamuzi. Bado nanipenda. Nilikwambia bwana, jamani, mimi nafundisha lakini nina huduma ya kuonya. Kwa hiyo we nipende, ndo mama mchungaji wako, lakini inabidi tuambizane ukweli. Kanisa la Efeso mara ya kwanza walikuwa wanajitoa sana. Yaani wakisikia kitu chochote kinachohusu Mungu, kiwe cha kutumia nguvu, mstari wa mbele, iwe ni pesa, mstari wa mbele. Yaani wanajitoa. Lakini mwisho wa siku pendo limepungua. Yale waliokuwa wanayafanya kwanza hawaoni tena, hawayafanyi tena, hawaoni kama yana umuhimu, wanaona tu kama wanajitabisha. Wakaacha. Kanisani kweli wanakuja, lakini kujitoa walikokuwa wanajitoa mara ya kwanza hawajitoi, wameacha. Siku moja tukamwambia mama mmoja, tukamwambia, we mama, kweli unampenda Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Umesema huna hata hela ya kutoa, mbona kila wiki unakuja na vitenge vipya vya wax? Kitenge cha wax 30,000 jumlisha kushona 25,000, 55. Umeshindwa kweli kutoa? Akajikwaa akasema, na kanisa lenu naondoka. Sasa huo si ni ukweli? Hivyo mtu unampenda Mungu, unashona tu mawaksi magauni ya Kariakoo, ushindwe kutoa 20,000 kweli? Hivi hata unaposema Mungu nakupenda mpaka unalia machozi. Malaki 2:13, kuna watu walikuwa wanaenda madhabahuni na kuambia wanalia wanalia. Mungu akasema mimi sitishiwi na machozi yenu. Kumpenda Mungu maana yake ni kuonyesha vitendo. Kwa jinsi gani unavyopenda kazi ya Mungu. Kwa jinsi gani hutaki kazi ya Mungu iharibike, hali wakati huo una uwezo wa kufanya. Maana ukiwa hauna sawa. Yule hata yule mwanamke alikuwa hana, lakini katoa senti 2 na Yesu akamsifu, kasema wengine wametoa kwa sababu mapesa hawana pa kuyaweka, lakini mwanamke chochote alichonacho. Mimi nakusanya michango, nasema hivi, kuna watu wengine wanaona hata kama katoa 3,000 unasema huyu kajitahidi, yani kwa maisha yake tu yalivyo, lakini huwa anajitahidi, yani hata kama hajafikia kile tulichoahidiana, lakini anakomaa, anaonyesha njia kwamba jamani, ningekuwa na kingi ningefanya zaidi, lakini anajitahidi, anatoa kidogo, anampenda Mungu wake. Lakini haiwezekani jamani, iwe mwanzo mpaka tunafika kambi mtu hata 500 hajatoa. I say, yani usiseme unampenda Mungu.
Kumpenda Mungu ni vitendo. Maana ukisema huna uwezo, mbona unavaa viatu unanunua, sagula unakwenda. Watu tukisemaga sentensi watu waga wanajikwaa. Lakini ni kweli. Kwa hiyo Petro akaambiwa, kama kweli unanipenda kuliko marafiki zako, kuliko baba yako, kuliko mama yako, basi sasa kazi nayokupa utakuwa huvui tena sasa hivi samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Ukisoma Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa 18, Yesu akawaita, alivyofika akasema tu, wewe kuanzia sasa hivi hautakuwa unavua samaki, utakuwa mvua watu. Anaenda anaweka nyavu, anamfuata. Anaenda kwa Andrea, naye anamwambia kuanzia sasa hivi achana na kuvua samaki, twende ukavue watu. Yaani watu mioyo laini kwa sababu pendo la Kristo limeshaingia. Lakini wewe mpaka tukubembeleze, mpaka watishie, hiyo ni juu yako. Lakini ujumbe ambao Bwana anakuja nao leo, wakati namaliza, anauliza swali. Je, wewe Grace unampenda Yesu kuliko vitu vyako, kuliko wazazi wako, kuliko biashara yako, kuliko kazi yako? Je, ndivyo unavyompenda au unampenda kama wanafunzi? Tusimame.